Barabara kabisa, ni alasiri nyingine njema na teule tunapokutana tena papa hapa kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Hujambo na karibu. Jina langu ni Ahmed Darwesh. Hii ikiwa ni siku ya tatu tangu kwa shambulizi la kigaidi kutekelezwa katika chuo kikuu cha Garissa. Kwa sasa basi tunajiunga na mwanahabari Hussein Mohamed ambaye amekita kambi katika chuo hicho aweze kutueleza yaliyojiri kwa siku ya leo. Hussein, unanipata?
Naam, nakupata Ahmed Darwesh.
Na mtueleze tu basi ni mambo gani yametokea hii leo katika chuo kikuu cha Garissa?
Naam, Darwesh, sio chuo kikuu cha Garissa bali tupo katika uwanja wa shule ya msingi ya Garissa ambapo wakazi wa kaunti hii ya Garissa wamepata kwa mara ya kwanza kuona zile miili za wale watu ambao wanadaiwa kuweza kushambulia chuo kikuu cha Garissa. Kwa kweli kwa wengi ilikuwa wanasema ni faraja kwao, huku wakiwafariji wale ambao wameweza kuaga dunia. Kwao wanasema ilikuwa ni furaha kuona wale ambao wameweza kuwashambulia na siku mingi wamekosa haki. Kwa hivyo leo hivi basi maafisa wa polisi waliweza kwa gari moja kuweza kuonyesha zile miili za wale watu ambao wanadaiwa kuwashambuliwa. Naam, Darwesh.
Naam, je, katika ama kitendo cha kuonyeshwa kwa mili hiyo kulikuwa na hamasa zozote kutoka kwa wananchi ama walikuwa waliruhusiwa tu kutazama na kwenda zao?
Naam, kwa kweli Darwesh, kama walivyogusia wakazi walikuwa ni wale ambao walikuwa na hamaki kufuatia ile licha yao kusikitishwa na zile vifo, walikuwa wanataka kuchoma miili hiyo ya watu hao. Kwa hivyo maafisa wa polisi katika eneo hili waliweza kuzitoa kwa haraka na kupeleka katika chumba cha kuhifadhia maiti. Darwesh.
Naam, turejelee katika wanafunzi. Naarifiwa kwamba baadhi ya wanafunzi hii leo waliruhusiwa labda kuondoka kutoka kambi ya kijeshi ya Garissa. Je, hili lilifanyika hii leo?
Naam, kwa kweli Ahmed Darwesh, kwa kweli mapema asubuhi ya leo kufuatia ile agizo la waziri wa usalama Joseph Nkaissery, wanafunzi waliweza kuondoka kufuatia kwa basi za idara ya NYS. Wanafunzi hao walikuwa na maafisa wa usalama waliweza kuwaongoza msafara huo. Wanafunzi ni wanafunzi kwa kweli ambao taswira tukiwaangazia walikuwa ni wale ambao wana furaha kuondoka katika mji huu wa Garissa, lakini kwa wengine walikuwa wanasema masomo yamekatizwa, ikiwa ni chuo kikuu cha pekee katika kaskazini mashariki mwa nchi ya Kenya. Wengi wao wanasema ilikuwa ni masikitiko makubwa licha ya wao kuelekea katika maeneo tofauti za humu nchini. Darwesh.
Naam, shukran sana Hussein Mohamed. Tukiwa na mengi zaidi basi tutarudi kwako hapo mwendo wa saa 1 kwa taarifa za kina zaidi. Naam, kando na hayo, tungalipo kwenye masala hayo yanayofungamana na wanafunzi wa chuo kikuu cha Garissa, ni kwamba wanafunzi waliokuwa wamepewa hifadhi katika kambi ya kijeshi ya Garissa mapema hii leo walisafirishwa kutoka kambi hiyo hadi hapa jijini Nairobi na sehemu mbalimbali za nchi. Wanafunzi hao waliondoka kwa kutumia mabasi chini ya ulinzi wa maafisa wa polisi, huku usalama ukiimarishwa ndani ya mabasi hayo na vile vile kuongozwa na msafara wa magari ya walinda usalama. Wanafunzi wengi walionekana wenye furaha baada ya kuondoka kwenye kambi hiyo na vile vile baada ya kunusurika kutokana na madhila yaliyotekelezwa kwenye chuo chao cha Garissa. Naam, ulizoziona ni picha za wanafunzi hao wakiondoka mapema hii leo kuja hapa jijini Nairobi. Naarifiwa kwamba hawako mbali na kuwasili jijini Nairobi, na pindi watakapowasili basi tutakuletea picha zao katika taarifa zetu za mwendo wa saa 1. Na kwenye taarifa ifuatayo, mwanahabari Hamza Yusuf amezungumza na baadhi ya wasamaria wema waliohusika katika juhudi za kuokoa wanafunzi wa chuo cha Garissa wakati wa shambulizi la hapo juzi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa vile walikuwa wameastuka na walikuwa wakitetemeka.
Ibrahim Ali Haji ni mzee mwenye umri wa miaka 50 na amekuwa mmoja ya wasamaria wema waliookoa zaidi ya wanafunzi 50, na hapa anatuonyesha ni vipi alitekeleza jukumu hilo la kujitolea.
Through as they are rolling on their chest. And that is very serious issue. When a girl is naked, eh? Suppose this wire up and down could have been alive.
Kulingana na Ibrahim, kuna wanafunzi ambao walikuwa na majeraha mabaya na hata wengine kufariki wakati yeye na wenzake walikuwa wakijaribu kuwasaidia.
How did they manage to enter that place in the compound and cover up everywhere the three domes?
Florence Muhia ni moja ya walioponea chupuchupu.
Katika kisa hiki cha kuvamiwa na magaidi, na hapa anapokea matibabu katika hospitali ya Garissa. Yadaiwa jioni hiyo wanafunzi walikuwa wanasherehekea kununuliwa kwa basi hili jipya, huku baadhi wakijiandaa kusafiri hadi nyumbani kwa kuwa wengi walikuwa wameanza likizo. Ni tukio lililoangamiza zaidi ya wanafunzi 147 kwa mujibu wa taarifa za serikali, huku ikikisiwa kwamba huenda waliofariki ni wengi zaidi. Kilichosalia kitendawili sasa ni vipi waliingia magaidi hao na ni vipi wasingegunduliwa mapema.
Viongozi wa dini ya Kiislamu hapa jijini Nairobi wakiongozwa na katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu humu nchini SUPKEM wamewataka maimamu na Waislamu wote kwa ujumla kukashifu vikali mashambulizi ya kigaidi hasa yale yanayoelekezwa chini ya jina la Uislamu na hivyo basi kuwaua Wakenya wasiokuwa na hatia yoyote. Viongozi hao pia wameitaka serikali kuwachukulia hatua viongozi wote wa kidini watakaopatikana wakitoa mafunzo ya misimamo na itikadi kali za kidini miongoni mwa vijana.
We also want to call upon Muslim leaders. For a long time, the mainstream Muslim leaders have been accused of keeping quiet. No more. We want to tell them that this is a munkar, and munkar in Islam means something that is evil, something that is abhorrent. In the Quran, we are told that our primary responsibility in this world is to enjoin what is good and forbid evil. We are calling upon all Muslims, whether you are a leader, whether you are an imam or an ordinary Muslim in this country, you have a responsibility. And Allah subhanahu wa ta'ala will ask you on the day of Qiyamah. We cannot keep quiet in the face of evil. We have a responsibility, each one of us according to their ability. Those in government, they should use their positions in government to make sure there is no munkar. Those who are in leadership position, use your mosques, use your organizations. The ordinary mwananchi Muslim, whatever position you are in, you have a responsibility, because the Prophet sallallahu alaihi wasallam has told us, whoever amongst you sees something that is evil, you should fight it.
This is an issue beyond our control, beyond the control of any globally positioned nations. As Kenyans and as Muslims, we are trying to do everything possible. As much as our Christian brothers are trying to handle extremism from the evangelists and the Pentecostals who don't read from the same scripture with other Christians. Similarly, we do have people who profess as Muslims, don't read from the real scripture and profess a religion that real Muslims don't profess from. Whatever they are doing is not prescribed in Quran or in the saying of the Prophet, peace be upon him.
Washukiwa wanne waliokamatwa hapo jana mjini Mombasa wakiwa kwenye gari lililoshukiwa kuhusika katika kupanga njama ya ugaidi wangali wanazuiliwa na maafisa wa polisi. Akithibitisha kukamatwa kwao, kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa alisema kwamba wangali wanawahoji washukiwa hao hadi pale uchunguzi kuwahusu utakapokamilika. Marwa pia alitoa hakikisho kwa taasisi za elimu zinazotoa huduma za mabweni katika kaunti ya Mombasa kwamba usalama utaimarishwa kwa saa 24.
Serikali imeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kisawa, si tu ndani ya chuo cha Technical University of Mombasa, lakini vyuo vyote, high schools, primary schools, secondary schools zote, academies na other critical facilities ambazo ziko ndani ya kaunti ya Mombasa.
Na wanafunzi wawili kutoka chuo kikuu cha Egerton wamekamatwa na kuhojiwa na maafisa wa polisi baada ya kuzua hofu ya kuwepo kwa shambulizi la kigaidi kwenye chuo hicho. Wanafunzi hao wanadaiwa kufungua akaunti ghushi kupitia mtandao wa Facebook pamoja na kutoa vitisho kwamba chuo hicho kingevamiwa na wanaoaminika kuwa wanachama wa kundi la Al-Shabaab.
Atupee details.
What are you doing here kama nini?
Amesemaje?
Of course, when something like this comes up and you are a student there at night, you
Station.
Hakuna. Ama wanataka
After some investigations, we realized that there was somebody by the name Robert Mungai, which we are still yet to confirm whether this is a true name or it is a pseudonym. And that is the information of that there was an imminent threat within Egerton University campus. Our investigations are still ongoing, and once we get the proper information and to the bottom of this issue about this person who is passing this information, we'll be able to communicate to the campus community and to make sure that whether this information is an hoax or not, we are not taking it lightly. We want to investigate, putting in mind of what has happened in other parts of the country. In terms of the students that we have are definitely not close to the name that we got on the initial message, that is Robert Mugai. They are completely two different names.
Na mtazamaji, ni hayo tuliweza kuandalia kwa mukhtasari kwa hivi sasa. Kwa mengi zaidi ni hapo mwendo wa saa 1 kwenye taarifa zetu za KTN leo, ambapo hii leo ni wikendi, tutaanza taarifa zetu mwendo wa saa 12:30 tukiwa na mahojiano maalum kuhusiana na athari za mashambulizi na ugaidi kwa jumla. Mimi ni Ahmed Darwesh nikukutakia alasiri njema.